Mapinduzi haya ndiyo yaliyotupa uhuru wa kuwa Wazanzibari leo tunafanya mambo yetu wenyewe. Kama ingekuwa ni wakati huo kabla ya mapinduzi, vijana msingethubutu kufanya haya mnayoyafanya sasa, na mimi nisingethubutu kusimama hapa kueleza chochote, kwa sababu nisingekuwa na nafasi ya kufanya hivyo. Kwa hiyo tunaposema mapinduzi daima, maana yake tunazungumzia uhuru wa Zanzibari uendelee kuwepo daima, ndiyo maana yake. Sasa haina maana wasioelewa jambo hili wengine wanavimba mashavu, wanaona hili ni la CCM tu. Hili ni la wananchi wa Zanzibari wote. Kwa hiyo kila mwenye akili timamu, maana yake inawezekana ukawa na akili lakini ikawa sio timamu. Akili unaweza kuwa nazo lakini zikawa hazitoshi kuamua kitu. Na ndio maana hata dini imeeleza kuna umri ukifika huwezi kununua wala kuuza kwa sababu ya akili. Sasa naomba sana wananchi wenzangu wa Zanzibar tuelewe umuhimu wa mapinduzi matukufu ya Zanzibar, kwamba hapa ndiyo wazee wetu walitoka katika makucha ya usultani. Wako watu wanataka kuyachukua juu juu, wanasibishe yaliyofanyika huko nyuma na sasa. Lakini ningependa niseme wazi kabisa, tunayo haja na hoja Wazanzibari sote kuendelea kuyaenzi, kuyatunza, kuyalinda na kuyatetea mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Kwa hiyo vijana, mnaposema tutayalinda, tutayatetea, tutayapigania kwa maslahi ya taifa, potelea mbali, basi ni jambo la msingi sana, na tusikubali kurudi nyuma. Hili ni jambo muhimu, lazima tuhakikishe tunayalinda mapinduzi yetu matukufu.
Hatuwezi kurudi nyuma. Hatuwezi kurudi nyuma. Hata tukonde kama msumari, nywele zetu ziyote kichwani, vichwa vyetu viyote upara, hatuwezi kurudi nyuma.
Asante sana. Sasa nimetanguliza hili ili tufahamu kwa nini tunaadhimisha miaka 61 ya mapinduzi matukufu. Wako wengine wanasema serikali wanaharibu pesa kuadhimisha mapinduzi matukufu. Wako wengine wanaona ule ni mradi wa makamu wa pili, hasa kwa sababu makamu wa pili ndio mwenyekiti wa maadhimisho ya shughuli hizi za kitaifa hapa Zanzibar. Wanaona ni mradi wa makamu wa pili na wajumbe wake. Huu ndugu yangu ni matunda ya Wazanzibari wote, sisi tulioko hai, lakini na wanaokuja vizazi vyetu. Hakuna kitu muhimu kama uhuru. Na ukitaka kujua hivyo, ukikosa ule uhuru, fanya makosa, uwekwe pale ndani siku moja tu, ndio utaona faida ya kukosa ule uhuru. Sasa ndugu zangu wa Zanzibar, mafanikio haya ambayo tunayapata kutokana na ukombozi ambao umefanywa na mzee wetu Abedi Amani Karume pale tarehe 12 mwezi wa kwanza 1964. Haya ni mafanikio ya Wazanzibari wote na ni mafanikio ya Watanzania wote. Nasema ya Watanzania wote kwa sababu tukisema Tanzania maana yake tunazungumzia muungano, si ndivyo? Muungano usingekuwepo kama ingekuwa hapa hakuna Zanzibar, na isingekuwepo kama kusingekuwa na mapinduzi matukufu tukapata Zanzibar huru. Kwa hiyo huo ndio ukweli. Kwa hiyo vijana, nimesema nianze na hii taaluma ili vijana muweze kufahamu. Vijana mnayo haki ya kuendelea kuyalinda na kuyatetea mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Akikwambieni mtu mkasimame barabarani, mtembee barabarani, mkaandamane, mkafanye nini, huo sio uhuru wa mapinduzi. Mapinduzi hakueleza haya. Mapinduzi yameeleza kuleta maendeleo kwa maslahi ya Wazanzibari. Ndugu zangu wa Pemba, Nasema hivyo kwa sababu na mimi natoka huko. Pemba imeonekana baadhi ya watu wanaichukulia kama ni eneo ambalo yale majaribio yote wanataka kuja kuyafanya huko. Muda umefika ya kuungana, umoja wetu, mshikamano wetu, mashirikiano yetu, tustiki kwenye maendeleo, si mambo ya kipuuzi ambayo hayana tija kwa maslahi ya taifa letu. Vijana mna nafasi kubwa. Karibuni tulimaliza sensa mwaka 2022. Ukiangalia asilimia 76 ya Watanzania ni vijana.